Mahali walipokwama. Wewe injili imekufuata, imekufuata kwa gharama. Utakapoanza kutafuta, kuna watu watafuata. Songa mbele, usije ukaanza kutafuta, gharama yake itakuwa ni kubwa sana. Haleluya! Wewe uliosonga mbele una upako wa ajabu. So inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Unampa ni Yesu maisha. Anayetaka kuungana ni mara ya kwanza, natangaza tena mara nyingine. Anayetaka kuungana hawa watu, huu upako ni mwingine, huu upako ni upako mwingine. Anayetaka kuungana na hawa watu aungane hapa. Mwingine, natangaza mara ya kwanza, anayetaka. Vijana wa kiume nilifikiri watakuwa wengi sana, kwa sababu ndio ninaoona kijana wa kiume ndiye anayesimamisha magorofa, kijana wa kiume ndiye anayejenga madaraja, kijana wa kiume ndiye anayeendesha ndege, kijana wa kiume ndiye anayegurumisha magari, kijana wa kiume ndiye tunaona wakishindana mielekuki. Hawataki mabomu, hawataki mikanda, hawataki mabuti. Vijana nilitegemea watakuwa wengi, vijana ndio waliorudi nyuma, wakina mama wako mbele. Oh, rikarabasaka. Nilijua kuna watu wako hapa ambao wanasema haya maisha tumechoka, baba zangu walikuwa hivi na mimi niwe hivi. Nilikataa kuona baiskeli. Nataka upande wa kusini magari, mashariki magari, magharibi magari, kaskazini ng'ombe nyingi, kaskazini mashariki mashamba mengi. Sitaki umaskini. Umaskini uko kwa shetani. Mungu ni tajiri. Mliopita mbele na watangazia sasa kufunguliwa. Anataka ajiunge hapa mstari wa nyuma, mwingine asonge mbele. Namuona baba amepita kwa ujasiri, ujinga jinga sitaki. Songa mbele. Kuna watu wameridhika na maisha fulani hapa, anasema haya maisha ndio ya kwangu mimi. Sasa mwaka jana wewe ukumbuki wewe. Ujinga ujinga huo. Sasa ndio nikwambie, huo ni ujinga ujinga. Kwenye Biblia imeandikwa, hiyo sio akili. Acha kutunza vitu vidhaifu. Acha kusema mimi magonjwa ndio ya kwangu. Acha kusema umasikini ndio wa kwangu. Acha kusema sisi ndivyo tulivyo. Acha. Inua mikono yako juu, uliosonga mbele. Maombi ya kwako yatakuwa tofauti, upako tofauti. Maombi ya hawa watu tofauti na upako tofauti. Haleluya. Kuna kijana yuko hapa, madeni yanakusumbua, sisi tukafikiri ni madeni. Vikoba vinakusumbua, sisi tukafikiri ni vikoba. Wametegesha mtambo kwako wa kukuingiza hasara. Unasubiri hata kuuza vitu hujauza, tukahawa watoto umemaliza. Kwa watoto, kufunguliwa kwa uchumi, kufunguliwa kwa afya, kufunguliwa kwa ndoa, kufunguliwa kwa biashara, kufunguliwa kwa uchumi, kufunguliwa kwa ndoa, kufunguliwa kwa afya, kufunguliwa maisha yako katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Utamkage nayo kwambia jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni sumu ya uchawi, ni sumu ya magonjwa, ni sumu ya mateso. Ukilitaja tu hakuna kinachokaa ndani. Wewe taja tu. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako jioni ya leo, nakupa maisha yangu, futa makosa yangu katika kitabu cha hukumu, katika kitabu cha mateso, futa adhabu yangu katika kitabu cha mateso, andika jina langu katika kitabu cha amani, katika kitabu cha uzima, katika maisha yangu yote. Nishike mkono Yesu, kuanzia leo na milele yote. Adui asinishinde, dhambi isinishinde. Kuanzia leo uwe mwokozi wangu, uwe mlinzi wangu katika maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimepita hapa mbele, siko peke yangu, nina watoto wangu, nina familia yangu, nina ukoo wangu, nina mifugo yangu, nina shamba langu, nina ndugu zangu, nina jamaa zangu, wote nawaingiza kwenye agano hili jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unifunike, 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 unilinde, unitunze katika maisha yangu na milele yote. Amen. Tulia hapo hapo. Mungu aliye hai, wamepita mbele zako, ni ishara ya kwamba hawawezi, ni ishara ya kwamba hawawezi. Mungu aliye hai, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Naiachilia damu ya agano, damu ya Yesu. Naondoa kila vifungo katika maisha yao, naiachilia damu ya Yesu. Nguvu za giza hazina mamlaka juu yao kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, mwachie kwa jina la Yesu. Roho ya mateso achia maisha yake kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka juu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia uzima kwa jina la Yesu. Roho ya mateso toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho ya mateso toka, mwachie kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, nguvu za giza, mwachie mama huyu kwa jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa, nguvu za giza toka, na achilia moto kwenye mwili huu kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, nguvu za giza toka, toka, mapepo, majini, mateso, mwachie kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, mwachie kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, magonjwa mwachie mama huyu kwa jina la Yesu. Mateso kwenye kifua, kwenye tumbo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu toka. Natangaza uhuru kwenye miili yao, kwenye afya zao, kwenye ndoa zao, kwenye miili yao. Naondoa vifungo, sanda kwenye nyuso zao, naziondoa mahali popote unaponitazama, unaponisikia. Naachilia damu kwenye ile tumbo lako, kwenye huo mwili wako, kwenye huo mwili wako, mpaka huko nyumbani unakolala. Naiachilia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mshangilie Yesu kwa ajili ya watu hao. Majina yenu yanapelekwa katika rango la maombi usiku na mchana, kuhakikisha haurudi nyuma, kuhakikisha haupotei, kuhakikisha haupotelewi, kuhakikisha hauibiwi, kuhakikisha hatukuhamishi kanisa. Jina lako linaombewa usiku na mchana. Unapokwama wewe, wako watu ambao hawalali usiku na mchana. Hivi tuko hapa, kuna watu wanahakikisha hatushindwi kunena neno la Mungu, hatushindwi kuleta injili hapa, hatuchoki, ambao watakuwa wanasimama usiku na mchana kuhakikisha hauendi kutenda dhambi, kuhakikisha hauanguki, kuhakikisha hauumwi, kuhakikisha hauharibikiwi, kuhakikisha hautapeliwi, kuhakikisha haudanganywi. Haleluya! Watoto nawaombea mwishoni, mkae hapo watoto, watoto wote hawa ndio wanaopandikizwa vitu na kina bibi yao. Sogeni huko watoto ambao hamtaki, si mmepandikizwa? Si vimepandikizwa? Kwa sababu vina ile nani ndani, vinakimbia. Ambao wanamtaka Yesu, kaeni huko watoto wangu wazuri, kaeni huko. Hatuwachukui kwenye makanisa yenu, mnaenda na Yesu ndani. Utakuta bibi anasema haki eleweki sasa hivi kwa sababu tumempokea Yesu. Kaeni huko. Wanaotaka Yesu wakae huko. Watoto, maana watu wazima simekataa. Wengine dhambi mnazipenda sahihi. Hii ndio ya kwangu. Mbona huu ugonjwa wewe hujui mwaka jana ulikuwepo? Acha ujinga wako. Acha, huo ni ujinga. Kwa sababu wewe umaskini, sasa umaskini huu mbona tabibu alikuwa hivi hivi? Wote tulikuwa maskini. Maskini, andika majina. Haya majina nenda mlimani. Watu wanazunguka usiku na mchana wakilia na maombi, wakimwagia damu ya Yesu juu ya majina yao, kuhakikisha hao watu hawapotei, kuhakikisha arudi nyuma hata mmoja, kuhakikisha huyu haibiwi kitu chake chochote, kuhakikisha hakuna tapeli atakayemtapeli, kuhakikisha hakuna chuma ulete kwenye biashara yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabla sijaombea watoto, si tuliomba maombi ya kwanza, mmefunguliwa. Tunachotaka usifike, yani tunachotaka ufike na mbinguni. Nimekwambia kuna mitume wanaosema tu umepona, umepona, anaondoka. Nataka upone rohoni, upone mwilini. Yaani Yesu akishuka leo uende mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natangaza, nataka niombee watoto hao. Ikiwa una mtoto wako, wewe unamkamata mtoto wangu, nenda pale, nenda pale. Si wewe umekataa, msongeshe tu mtoto mbele. Wagonjwa bado kwanza kuombea. Najua kuna watu wanasema wagonjwa nitaombea usiku. Wagonjwa nitaombea usiku. Hapa sasa hivi nataka kuombea watu wanataka kuokoka. Hawa watoto hawa. Si ndio wanaotaga usiku wanarukaruka usiku kwenye vitanda. Usifikiri wanaota wanarukaruka tu. Ni watu wazima, roho haipo ya mtoto wala haipo ya mtu mzima, roho ni yule yule. Nyewe watoto inueni mikono juu, nataka niwaombee. Funikeni macho. Kama kuna mtoto, nyewe watoto njoo huko. Njoo huko. Kwa sababu mmezaliwa kwenye vitanda ambavyo vina matatizo. Njoo huko. Na nitakwenda pale shuleni kuombea shule.
Mwalimu amenipa ruhusa, tutakwenda na kundi kuombea shule. Shule lazima iombewe, hospitali lazima iombewe. Wagonjwa wakienda waponage, watoto wakienda wafauruki, na wakifaulu wapate na kazi, sio kufaulisha tu. Vijana wakienda kwenye vibarua warudi na pesa, sio unarudi tu mikono mitupu, sema huko nilikotoka, huko nilikotoka. Tunamtangaza baba fulani, acha ujinga, songa mbele hapa. Haleluya. Naongea na watu, tutaombea hayo usiku. Kuna watu wanalala na watu usiku hapa. Alizeeka hata kuzaa aliacha, unalala na mwanaume. Wewe umeolewa wewe? Hujaolewa, unanyonyesha. Wewe unafikiri ni kitu gani? Acha, funguka. Tumekuja kufungua watu. Hizo ibada huwezi kuzikuta popote. Tumekuja kuwafungua. Fungukaga. Baada ya hapo watu wameanza kukuchukia njiani. Wanakuchukia pasipo na sababu. Hujui. Inua mikono, nataka kuomba. Funika macho. Mchungaji na mama mtaonyesha mikono kwa watoto hawa. Bwana mwenyekiti wa wilaya. Mungu aliye hai, natangaza kufunguliwa kwa watoto hao. Wengine walipozaliwa vitovu vyao vimechukuliwa viko kwa kina bibi. Natangaza kuvikomboa sasa. Na kukomboa vitovu vya watoto hao. Funikeni macho. Natangaza kukomboa vitovu kwa kina bibi zao walikoenda kufanya vitovu, moto kwenye vitovu, na ituma damu mpaka huko nyumbani wanakotumikishwa wakina bibi, wanakotumia vitovu vya watoto. Nafungua, na wafungua, na wafungua, na wafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vitovu vilipo, vitovu vilipo, natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vitovu, vitovu, nafungua, tunafungua, tunafungua, tunakomboa vitovu, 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 vitovu vya watoto hawa. Uchawi waliopandikizwa, toka, toka kwa watoto hawa, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mpaka kwenye matumbo, kwenye vitovu vya wazazi wao, tunatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hivyo vitovu katika jina la Yesu. Uchawi ondoka, uganga ondoka, kila walipowekea vizima kwenye maduka ya watu, hivyo vitovu tunavikomboa kwa damu, kwa damu, kwa damu. Saa ya ukombozi wa watoto, oh, saa ya ukombozi mpaka huko nyumbani unakonitazama, huko nchi za nje, huko nchi za nje, mpaka huko Dar es Salaam, mpaka huko Arusha, mpaka huko Shinyanga, mpaka huko Singida, mpaka huko Mbeya, mpaka huko Rukwa, mpaka huko Tabora, mpaka huko Dodoma, wote mnakonitazama, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka. Watoto, unaweza kumkamata mtoto wako ukakaa naye hapo sebuleni, huko kwenye gari uliko, huko nyumbani uliko, mpaka kwenye televisheni yako, kwenye redio yako, kaa na huyo mtoto. Tunakomboa vitovu kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inatembea, inatembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunatangaza kufunguliwa kwa mji na mali zake na vitu vyake na vitu vyote vilivyo kwenye huu mji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Sema hii ni ibada ya tofauti.
Hii ni ibada ya tofauti.
Huu ni mkutano wa tofauti.
Huu ni mkutano wa tofauti.
Amina. Mungu awabariki sana. Karibuni muda huo, msichelewe, tunawahi. Jioni saa 4 wakati tuko kwenye vitanda. Haleluya.
Amen.
Ni ibada ya tofauti leo usiku hapa patachimbika tena. Haleluya.
Amen.
Ndipo nitakapoombea wagonjwa. Sijaita wagonjwa hapo makusudi. Leo jioni nisike kuombea wagonjwa usiku. Karibuni. Amen.
Amen. Amen. Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana. Asante, asante sana. Asante Bwana Yesu kwa kutupa chakula.